Ipi?
Kwenye mchezo mkubwa kinaweza kikaja kwa gharimu. Yanga wana force Depu, Prince Dube wacheze pamoja.
Ehe.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Prince Dube anaenjoy sana sasa hivi.
Zuri kupita zuri. Uliona ile pasi kwanza?
Ile pasi.
Achana goli kwanza. Pasi ilitanguliza kwamba
Usimwangalie kwa sababu yupo Dodoma.
toka Fountain Gate.
Nenda kamwangalie toka yupo Fountain Gate. Katika wachezaji ambao waliokoa Fountain Gate mmoja wapo yeye. Alafu na walivyokuwa warefu kama nguzo za umeme zimedondoka vile.
Akachomoa.
Biu, biu. Kipa yoyote duniani anakwambia mpira wa kichwa hujulikani unakwenda wapi.
Unaenda wapi?
Mtu anaweza akaruka juu hivi hujui anapiga wapi. Mimi nimekuja Yanga kufunga Chagamba, yule mwanamume ana goli 3 ana assist 1 kwenye michezo miwili.
Haitishi kweli.
Lazima uweke alama ya kuuliza.
Kuamua tukio sasa.
Yaani wewe kabla hujafika kwenye neno Yanga wanabebwa, nenda kamwangalie refa alikopo wapi. Nenda kamwangalie msaidizi. Nimependa sana William Edgar kwa kitu ambacho alichokionyesha kwa Diarra. Kama nimemfunga Diarra, kitu ambacho nilichofurahi nimeenda kumfunga kipa bora mrefu.
Bora akanyanyua macho.
Mpira unakuja kaenda kukabia macho, anasogea kwa Depu, ukamsukumizia hivi alale, sio Dube yule. Kwa nafasi anacheza na Ronaldinho Gaucho, afu Gaucho anampa assist, anaenda kufunga. Anakwambia ile mechi ndio mechi yake bora kuliko mechi yoyote aliyowahi kucheza. Ni so vile live eh?
Miraji, shughuli ilikuja kuwa mbaya zaidi kipindi cha pili alivyoingia Duke Ogabuya.
Ai, acha Chagamba wewe.
Na mimi
Basi ongea ukweli hata kwa nafsi yako, au wewe mwenyewe jiambie hata ukweli. Sasa ile unakataaje sio penalty?
ndio si wanasema kwamba hakumgusa sana,
Bikoko ile kaleta michezo ya chandimu bwana wewe. Unakata. Sasa mwangalie Duke kile chuma kilivyoingia.
tukio lilipo na anafuata.
Mwangalie Duke. Angalia ile pasi ya kwanza. Unaweza ukasema Hussein Shabalala akavunja Shomari Kibwana alikuwa anafinywa kusogea mbele.
Anaforce kubaki ndani na
Umeona? Alafu Prince Dube alikuwa tanui uwanja, anaufinya uwanja, anaingia ndani.
anaingia ndani,
Depu bila kwambia kama mwanajeshi.
yaani kama sio mcheza mpira hivi.
Hajakaa kimpira kabisa yule mwanamume. Chuma imekaa. Baba.
Bwana, karibu sana Finest, niko stesheni baada ya mchezo wa jana, lakini ukumbuke ya kwamba kabla hatujaenda kwenye CAF Champions League lazima kila mkubwa awe amemaliza mechi yake moja. Jana Young African amemalizana na Dodoma Jiji goli 3-1. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Miraji, kabla sijaanza kabisa, ndugu yako huyu hapa, waelezee basi watu kidogo
Ah, familia.
familia, mbona mmefanana?
Si ndugu yangu.
Ndio maana mmefanana.
Sasa.
Alafu lazima akae kwa hapa.
Ndugu yangu, si unaona?
Kuna mtu kauliza huyo ndo agent.
Angalia vimo. Angalia tagi ubavu.
Sema hata nywele na yule zimeanza kuondoka.
Ndugu yangu.
Ndugu yako kwema lakini mzima?
Kwema. Alhamdulillah.
Miraji, kwa kile cha jana kweli lazima utamani kwenda kule.
Zanzibar.
Kile ulichokiona jana wote wametoa matokeo yanayofanana.
Hii ligi ile klabu bingwa.
Wote si ligi wametoa 3-1. Alikashinda 3-1, Young African 3-1.
Sasa Chagamba, ligi ya Misri unataka kufananisha na ligi yetu? Nikuulize wewe unasema eh.
Haiwezekani.
Sina kuuliza wewe. Ligi ya Misri unafananisha na ligi yetu?
Mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi.
Sasa mashindano ya Champions League usifananishe na NBC. Ushanielewa?
Ndio.
Ila NBC ina njia ambayo ya kukutengenezea kuona kabisa timu yako ni aina gani.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye mizani Champions League ni mashindano tofauti kabisa mzee wangu.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kikubwa ambie familia tuvuke maji mapema sana.
Mapema tu.
Wafanye ubaya ubwela, siku zishaisha mzee wangu.
Sasa useme ubaya ubwela.
Wafanye ubaya ubwela, kwani si neno hilo?
Sasa hili litakuwa limeelemea upande wa huku peke yake.
Limeelemea wapi?
Simba.
Sasa kama limeelemea Simba, si tafsiri yako wewe?
Bao bwela si msemo wa Simba huo.
Mimi ubaya ubwela nalitumia kwa kila sehemu yote ambayo ya hamasa.
Miraji, tutaje ile namba afu tuanze kumchambua Duke Oga Abuya.
Mtoto mnaa.
Nimeona jana shughuli yake.
Kwa wachezaji wote umemwona Abuya tu. Depu hujamuona?
Nimemuona lakini Duke Oga Abuya.
Hatari sana. Mechi 2 goli 3 assist 1. Balaa. Balaa baba. Balaa, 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 shida ile.
Shida ile.
Shida. 07 07 69 43 49 67.
Ndio. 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 Rudia tena.
07 69 43 49 67.
Ndio. Ndio. Sisi tu
Kwa wale wa Asia, Umeona Amerika, Ulaya, hiyo M-Pesa.
Ulaya ni M-Pesa, kwa Watanzania ni Voda.
Kwa Voda.
Miraji, mtu zungumze jana matokeo.
Wamalize familia, si unajua twende mapema nini, kwa sababu tunataka tukatalii talii baadhi ya sehemu.
Tuondoke mapema.
Kwa hiyo mambo atakuwa mengi. Kwa hiyo familia wafanye tu. Yaani wafanye tu kawaida.
Mmoja ajitolee, mmoja atuvalie mabomu. Miraji, mtuzungumze mchezo wa jana ambao umetamatika kwa matokeo ya 3-1, Young African akiendeleza muendelezo wa vipigo kwa timu zinazoshiriki NBC Premier League.
Wafanye. Ndio. Ndio. Ndio.
Ulisema kwamba Dodoma wanaweza wakabisha, lakini hauzioni chache zaidi ya 2 au 3.
Ndio. Ndio.
Zimeenda kusimama kwenye 3. Kwanza mchezo ulikuwa wa namna gani kwao Dodoma ambao walitangulia kuongoza goli?
Ndio. Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa mzuri sana kwa Dodoma. Dodoma ukiangalia kipindi cha kwanza walicheza kwa heshima.
Ndio.
Umeona walikuwepo kwenye malengo ya plani yao. Umeona kama tuwaheshimu Yanga, wamiliki mpira lakini wasiwe na madhara kwenye zoni yetu ya mwisho, na sisi tukipata chansi tutumie.
Ndio.
Na hata ukiangalia Chagamba kipindi cha kwanza, kitu ambacho kilichowabeba Dodoma kule nyuma kuna wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana kucheza na Yanga.
Sasa kwenye eneo la ulinzi kumaanisha.
Ukimwangalia namba 6 pale Munganga, unamjua ni mchezaji mkubwa sana, kashacheza FC Vita, kashacheza Tabora, ingawa maji ya jioni, lakini kuna kitu bado anacho tofauti na baadhi ya wachezaji wetu.
Bado anaweza kaongoza safu ile.
Ukimwangalia Abdu Banda kipindi cha kwanza alikuwa na mchezo mzuri sana. Ukimwangalia Salimini Oza kipindi cha kwanza alikuwa na mchezo mzuri sana. Bikoko alikuwa na mchezo mzuri, ila dakika za jioni kipindi cha kwanza kaenda kufanya tukio yani da. Yaani kwa level ya Bikoko sio mtu akwenda kufanya tukio kama lile.
Tuanze kwanza dakika za mwanzo sasa tuendelee.
Sijui unanielewa. Sasa ukiangalia kimbinu Dodoma walifanikiwa.
Ndio.
Cha kwanza walipunguza makosa. Umeona?
Ya huku nyuma huku.
Katika safu yao ya ulinzi. Cha pili tukipata nafasi tutumie, lakini kama tujapata nafasi basi wasitufunge. Sisi tukipata nafasi tutumie, lakini kama tujapata nafasi wasitufunge.
Itumike.
Ukimwangalia William Edgar alikuwa anakuja kuleta usaidizi kati kwenye kukaba.
Ndio.
Umeona, ukimwangalia Idi Kipagwile vile vile naye anaenda kuleta usaidizi kwenye kukaba.
Ndio. Ndio.
Anakaba pembeni, anakaba ndani. Ndio maana ukija kumwangalia Shomari Kibwana, umeona kipindi cha kwanza hakuwa na mechi mzuri sana. Kwa sababu gani? Idi Kipagwile alikuwa anatoa usaidizi sana kwa fullback yake ya pembeni.
Na kumzuia sasa huyu asipande Shomari Kibwana.
Kwa sababu ukimruhusu Prince Dube aondoke, Shomari Kibwana aondoke, hilo ni balaa. Kwa hiyo lazima mmoja umuue.
Kweli.
Kwa hiyo Idi Kipagwile alikuwa anajitahidi sana Shomari Kibwana abaki juu, Akienda ndani Shomari Kibwana, Idi Kipagwile anaondoka naye.
Abaki huku huku kwake.
Akitoka nje Idi anatoka naye. Kwa hiyo ukiangalia kipindi cha kwanza Shomari Kibwana halikuwa na mchezo mzuri kwenye zoni ya kuzuia, lakini kwenye zoni ya kushambulia hakuwa na mchezo mzuri kwa sababu Idi Kipagwile alikuwa na muini sana katika miondoko yake ya kuvuka mstari wa kati. Na ukiangalia ndani Musa Balakonte kipindi cha kwanza alikuwa na mchezo mzuri. Kwa sababu gani Chagamba? Yanga walikuwa wanatoka nyuma kwa usalama. Maona mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Ile ule mstari wa mwisho sasa kwenda kumuona goalkeeper, Yanga hawakuwa salama. Kwa sababu gani? Hao wachezaji niliokutajia mwanzo wanawajua Yanga. Umeona eh? Wanawajua Yanga, wamewafuatilia sana Yanga na wanajua hatari ya Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo walikuwa wanao uwezo wa kupunguza makosa yale ya mstari wao wa mwisho. Umeona na ya Munganga anaanza kunusa hatari.
Eneo la ulinzi.
Umeona Hoza anasogea. Umeona Abdu Banda anasogea. Sijui unanielewa, Bikoko anasogea. Kwa hiyo hawa watu wanne wote walikuwa na uwezo umeona kwenda kumuua Pacome, sijui unanielewa, kwenda kumuua Depu, umeona wakaenda kumuua Max Nzengeli, wakaenda kumuua Dube. Na kitu kingine Yanga kilichowagharimu kipindi cha kwanza, kuna kitu kimoja kiliwagharimu sana, na afu na hiki kitu wakiangalia kwa umakini sana kwenye mchezo mkubwa kinaweza kikaja kwa gharimu.
Kipi hicho? Kipi?
Yanga wana force Depu, Prince Dube wacheze pamoja. Sijui unanielewa.
Ndio.
Prince Dube anaenjoy sana sasa hivi. Umeona? Anaenjoy sana sasa hivi kuwepo Yanga kwa sababu ile pressure kwake ishaondoka.
Ishaondoka mtu wa mwisho wa kutia magoli.
Yule mtu ambaye alikuja mbadala wake anafanya kazi yake kwa umakini na anafanya kazi yake kwa muendelezo mzuri. Yeye sasa hivi anatokea pembeni, yani kama kiungo mshambuliaji.
Watu wakamtolea
Ni kitu ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Manake kama haja assist anafunga. Kwa hiyo ile pressure sasa hivi inapungua kwake.
ya kufunga kama kufunga.
Pressure ipo kwa Pacome kwenye kuiendesha timu, pressure ipo kwa Depu kama hajafunga. Umeona? Hawa pembeni wanaangaliwa.
Walikuwa na mchezo gani? Walipewa pasi za ukatili. Walivyopewa pasi za ukatili walimwangalia Depu.
Walifanya nini?
Sasa ukimwangalia Prince Dube yani hatanui uwanja kama unavyomuona Allan Okello. Yani ule ufungaji ushamlemaza. Kila muda unamkuta ndani ya box. Ndio maana ukija kuangalia katika upande kwa Prince Dube, angalia Chagamba, Yanga hakuwa vizuri kwa sababu gani? Shomari Kibwana alikuwa anafinywa kusogea mbele.
Anaforce kubaki ndani na
Umeona? Alafu Prince Dube alikuwa atanui uwanja, anaufinya uwanja, anaingia ndani.
anaingia ndani.
Walikuwa wanapenda sana Dodoma kile kitu.
Chezeni hivyo hivyo.
Chezeni kile, yani nyinyi chezeni. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Dodoma walitupa mchezo ambao ulikuwa mzuri sana. Kwa hiyo walicheza ndani ya plani yao. Umeona, waliweza kuwaforce Yanga wasiwepo kwenye plani yao, maana yake walikuwa wanalazimisha nafasi sehemu ambayo hakuna nafasi. Dodoma walikuwa wanakataa. Walikuwa wanalazimisha faulo za karibu. Dodoma vile vile walikuwa wanakataa. Kwenye umiliki mpira sisi tulijua na tulilifanyia kazi hili jambo. Nyinyi milikini mpira.
Endeleeni tu kucheza hivyo hivyo.
Nyinyi endeleeni kucheza, lakini kwetu sisi tunahitaji usalama. Ukija kuangalia goli alilopata Dodoma,
Hapo hapo ngoja. Lile goli ni zuri kupita zuri. Uliona ile pasi kwanza?
ile pasi
Achana goli kwanza. Pasi ilitanguliza kwamba wewe tangulia na kuletea mali.
wewe unajua ule mpira aliupoteza nani?
Nani alipoteza?
Eh?
Nani?
Max Nzengeli.
Maxim pia.
Mpira aliupoteza Max.
Afu mtu akatangulizia hivi.
Sijui unanielewa, mpira ulitoka kati ukawa unaenda kwenye goli la Yanga.
Ndio.
Pacome akauingilia ule mpira. Alivyoingilia ule mpira akatani, akampa Max Nzengeli. Max Nzengeli kaenda kupiga pasi bila kujua huyu mtu yupo kwenye eneo gani. Umeona?
Na jana kazipoteza sana kipindi cha kwanza.
Na ukija kumwangalia ile pasi alikuwa anampa Asinki bila kujua Asinki alikuwa kwenye eneo gani. Sijui unanielewa.
Na mawazo ya siku ilikuwa ni kupanda muda huo sasa.
Idi akapiga pasi ya ndani.
Wewe wakapishana watu.
Sijui unanielewa. William Edgar ana nguvu, ana spidi na ana utulivu mkubwa sana ndani ya boksi. Usimwangalie kwa sababu ipo Dodoma, nenda kamwangalie toka ipo Fountain Gate.
Ndio.
Usimwangalie kwa sababu yupo Dodoma, nenda kamwangalie toka yupo Fountain Gate.
Toka Fountain Gate.
Katika wachezaji ambao waliiokoa Fountain Gate mmoja wapo yeye katika playoff, miguu yake ile ile na utulivu wake ule ule aliofanya jana.
Miguu yake ile ile. Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Na ukija kuangalia alizidisha utulivu zaidi baada ya kusikia huko sasa nyuma tayari huko matairi ya bajaji huko yashapasuka.
Yashagongana yenyewe.
Baba!
Alienda sasa ile goli alivyoenda kulifunga Miraji.
Hatari. Asinki anakimbia bila kuangalia chini, kumwangalia mwenzake mikimbio yake ipo vipi.
Wakagusana.
Wakagusana.
Kijana akachomoa.
Alafu na walivyokuwa warefu, kama nguzo za umeme zimedondoka vile.
Kijana akapewa mali hapa ile.
Hatari sana. Akafanya utulivu. Anamjua Diarra ubora wake. Ndio maana hata mwenyewe baada ya ule mchezo kuisha kafurahi sana, akasema kitu ambacho nilichofurahi mimi nimeenda kumfunga kipa ambaye alikuwa bora.
Bora, yani sio rahisi kumfunga vile.
Sasa mimi napenda respect kama ile.
Ndio. Sio utoke pale uanze kutoa shombo.
Napenda respect kama ile. Mfano mdogo na kutolea katika sehemu za heshima. Afcon baada ya kuisha, Alhaji Diouf kuna kitu kimoja alifanya interview.
Ndio.
Akaulizwa, wewe na Eto'o, mbona nani alikuwa bora? Diouf akasemaje?
Ndio.
Inawezekana mimi nilikuwa na kipaji kumzidi Eto'o, lakini Eto'o nyakati zake yeye alikuwa bora zaidi ya mimi.
Nyakati zake yeye pale.
Sijui unanielewa? Wewe umemuelewa?
Nimemuelewa vizuri.
Inawezekana mimi nina kipaji kuliko Eto'o, lakini wakati wa Eto'o alikuwa bora kuliko mimi.
Yaani alichokifanya kagawanya vipindi kwanza.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima kuna kipindi heshima ya mpira iwepo.
Ndio. Sawa sawa.
Mbona sawa unamfunga Diarra, lakini Diarra sio kipa wa kawaida.
Sio kumfunga hivi.
Lazima ulete heshima kwa Diarra. Kwa hiyo nimependa sana William Edgar kwa kitu ambacho alichokionyesha kwa Diarra. Kama nimemfunga Diarra, kitu ambacho nilichofurahi nimeenda kumfunga kipa bora.
Bora. Haikuwa rahisi na kuwatoka wale mabeki wawili Miraji.
Haikuwa rahisi, ni kipa bora. Ya. Kwa hiyo Dodoma wakaendelea kufanya utulivu.
Ila Miraji ile
Ukija kuangalia Chagamba, Dodoma amepata goli lakini wala kutatalika. Angalia ukabaji wao na wala kutoka kwenye shepu yao. Wakaa vile vile wanavizia nafasi nyingine kama ile. Alipata tena nyingine ile William Edgar kutokea pembeni, lakini hakupiga on target.
Ndio. Tena alikuwa peke yake.
Mohe, na ile angepiga on target ile Chagamba tulikuwa tunaokota ile.
Ndio. Huenda alikuwa anapata chuma ya pili.
Tulikuwa tunaokota.
Tunaokota ile.
Kwa hiyo nao Yanga wala kupapalika. Unaona kabisa Yanga wanaamini goli linapatikana muda wote, wala hakupaniki wala kutatalika, na walikuwa wanacheza vile vile, hawakutoka kwenye shepu yao. Vile vile Prince Dube atanui uwanja na ufinyia ndani. Umeona Depu anaendelea kwa force wakina Abdubanda, maona wakina Bikoko anaendelea kwa force. Ili mradi wakina Pacome wawe free, lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale.
Ndio.
Chagamba, Stephane Aziz Ki ni mchezaji bora. Nisikilize mimi ninachokwambia, huwezi ukanielewa.
Mimi nakuelewa.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji bora.
Nakuelewa Miraji, na ninarudi nyuma.
Chama ni mchezaji bora. Sijui unanielewa? Lakini zipo nyakati. Umeona? Zipo nyakati.
Nyakati.
Hizi nyakati za Chagamba, lakini je, zina mwendelezo? Pacome hana mwendelezo mzuri. Hana. Pacome mwendelezo mzuri kama wa Chama au wa Stephane Aziz Ki? Hana Pacome.
Hapa tunamaanisha kila mmoja kwenye ndio.
Na akifanya masiala, na akifanya masiala, Pacome atatokea sana sababu kwenye Champions League.
Kivipi?
Ha?
Kivipi?
Kwa sababu sasa hivi Pacome kawa rahisi sana kwenye kukabika. Yaani ule ubunifu kama tunamjua Pacome analazimisha sehemu ambayo hakuna nafasi kwenda kutengeneza nafasi. Takriban michezo kama miwili hivi.
Kama kashuka hivi.
Yaani kama kashuka. Ukiangalia mchezo wa Champions League unatafsiri kwa sababu kaingia mchezo ushakuwa kwenye pressure.
Ilikuwa plani nyingine tofauti.
Lakini angalia jana. Angalia jana.
Yeah.
Ile ndio mechi ambayo ya kumshawishi kocha ile. Yaani ile ndio mechi ambayo ya kwenda kumpa maswali mengi Pedro.
Kwamba mimi nataka unianzishe.
Kama Pedro, mchezo wa Zanzibar mimi nataka nianze.
Wewe utaamua nani aanze
Sasa utajua kama Allan Okello, kama Prince Dube, mmoja hapo akae benchi mimi nianze.
au mimi.
Mwangalie Duke. Mwangalie Duke Abuya.
Sasa hapa alikuwa hajaingia.
Anakutolea mfano kabla yani hajaingia, nakutolea mfano, muangalie Duke Abuya alivyokuwa na muendelezo mzuri.
Ndio.
Ukiangalia msimu ulioisha, kiwango alichokionesha, unakuta msimu huu ana muendelezo mzuri kuliko msimu ulioisha.
Mpaka unaisha. Maana yake anaendelea.
Mchezaji ambaye anaupata nafasi anakuwa na kiwango bora, nyakati zake anazitumia kama vile Pacome nyakati zake hazitumii vizuri, hazina muendelezo. Ndio maana Alhaji Diouf anakiri, inawezekana mimi nilikuwa na kipaji kikubwa kuliko Eto'o, lakini Eto'o kipindi chake alikuwa na nyakati bora kuliko mimi.
Lakini kipindi chake
Na ukiangalia kweli Alhaji Diouf kipindi anatoka Ufaransa na kuja Uingereza, chuma ilikufa pale pale, hakuwa na nyakati bora tena.
kwisha.
Lakini Eto'o angalia, katoka Spain kaenda Italy.
Kila alikoenda
Spain kawasha Champions League, Italy kawasha kachukua Champions League. Kaja Uingereza maji ya jioni kaja kuchukua hela yake ile. Lakini angalia hizi sehemu mbili, lakini mwangalia Alhaji Diouf alipotoka Ufaransa kuja Uingereza shughuli imeisha.
chali.
Lakini Eto'o kakuofa takriban nchi mbili au tatu, anakupa kitu kilichokuwa bora. Ndio maana Diouf anakili. Lakini ukija kwa Yanga, Duke Abuya anakupa.
Miraji, wakati wa ile penalty, kwanza kuna watu wanaamini kwamba haikuwa penalty.
Umeona? Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna mashabiki wanatufuatilia. Umeona? Kuna mashabiki wanatufuatilia.
Wanatufuatilia.
Sasa kuna kipindi tunatakiwa tuongee ukweli.
Sawa sawa.
Na kama unashindwa kuongea ukweli kwa mashabiki wako, basi ongea ukweli hata kwa nafsi yako, au wewe mwenyewe jiambie hata ukweli. Sasa ile unakataaje sio penalty?
Ndio. Si wanasema kwamba hakumgusa sana.
Bikoko ile kaleta michezo ya chandimu bwana wewe. Unakataaje ile sio penalty sasa?
Kwa sababu kacheza mwili yule.
Ule mpira kaugusa.
Hajagusa.
Chagamba ndo tunakuja pale pale. Ah, ile penalty ilikuwa rahisi. Ndio maana basi Bikoko hakupewa kadi, lakini ni penalty si faulo.
Nyepesi.
Si unasema ilikuwa rahisi, lakini sikacheza faulo. Ndio maana imekuwa penalty. Ndio maana hakupewa kadi. Kwa urahisi huo unautafsiri wewe. Pale kauleta uchandimu. Ile ni penalty clear kabisa. Unakataaje ile?
Ile ya wazi.
Ya wazi kabisa.
Ndio.
Kwa sababu Dodoma hakuwa na pressure kusemaje?
Na hata ukiangalia hakukuwa kuna ulazima wa kucheza ile foul.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, Dodoma mpaka kapata goli ya kutoka kwenye shepu yake. Yanga ingawa kafungwa goli la vile vile Yanga kanacheza staili yake ile ile. Yaani hauoni Yanga goli analipata wapi kwa jinsi Dodoma walivyokuwa wanacheza vizuri.
Mpira kama haukubadilika walivyokuwa wamefunga. Ndio, ndio.
Si ndio? Maana yake goli unategemea labda mpira kutengwa, umeona? Maana yake faulo ya nje ya boksi au faulo ndani ya boksi kama ile iliyosababisha Bikoko. Umeona? Lakini ile Yanga nifungue nikufungue mimi nilikuwa sioni kwa kipindi cha kwanza.
Mpaka dakika kama ya 40 hivi bado.
Umeona? Lakini kwa sababu unapocheza na timu kubwa ndo tunakuja pale pale. Umeona? Tunapopoteza mchezo kwenye timu kubwa tunasema level. Lakini hatutaki kukubali nafasi tunazopoteza. Ushasoma? Yanga kafungwa na National Ahli. Wachambuzi wengi wamekimbilia kwenye level.
Kwamba level tofauti.
Tunakubali Chagamba. Lakini Chagamba National Ahli hawafanyi makosa.
Walifanya na Yanga walipata nafasi.
Manake wanafanya makosa na wataendelea kufanya makosa. Nani anawaadhibu kupitia makosa yao? Tunaenda kujificha kwenye level. Si ndio?
Alafu mimi najua ndio.
Ndio kama nani? Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ukienda kuwauliza sasa hivi Mmeupoteza mchezo mbele ya Yanga, atakwambia level.
Yanga timu kubwa.
Lakini unapoenda kwenye level kuna makosa mengine hauwezi ukatafsiri level.
Yapo tu kwa sababu ni mpira.
Umeona yapo kwa sababu ni mpira na ni uzembe wako wewe mwenyewe, kama kosa alofanya Bikoko. Bikoko ni mchezaji mkubwa. Kacheza mataifa kibao. Ligi ya ndani anaijua. Asinki anamjua, Pacome anamjua, Dube anamjua, hatari ya Yanga anaijua. Timu ishapata utulivu, si ndio? Haya, Bikoko kaenda kuharibu plani zote za Dodoma. Kwa sababu Dodoma litaka kwenda kunywa maji 1-0 kipindi cha pili, manake Yanga wabadilishe mfumo na wao wabadilishe mfumo.
Mambo yakaanza upya.
Wanaweza akapata faida. Manake Yanga wanaweza akacheza kwa tempa ya juu. Unaona eh? Dodoma wanaweza kaleta utulivu. Jamani, hawa washapandisha tempa. Wanakurupuka, wanalalamika tu, wanaongea wao wenyewe uwanjani. Si tutulie.
Na tunacho cha kujivunia mkononi.
Lakini Chagamba ile ni hatari sana. Umeona ni hatari sana. Kipindi cha kwanza kwenda half time. Kipindi cha kwanza mnaenda kupumzika na Yanga 1-1 au Yanga kuongoze 1-0.
Kinachofuata ni kiama.
Iko ni kiama. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Chagamba ile ni penalty clear kabisa.
Ndio.
Kwa sababu hata ukiangalia lile tukio lilikuwa haya lina pressure.
Yaani tusiwadanganye watu.
Umeona? Na hata ukimwangalia yule Asinki mpira ulikuwa ushamzidi, maana yake analikimbia goli lake pembeni.
Anaondoka.
Lakini kachezewa faulo.
Na yumo ndani ya box.
Ni halali ile faulo ipo ndani ya boksi. Wala sio kusema eti ile sio penalty. Hapana. Chagamba, kuna kipindi hata wewe mwenyewe unatakiwa ujiambie ukweli. Yaani ukishindwa kuiambia jamii ukweli, basi wewe mwenyewe jiambie ukweli.
Miraji. Miraji.
Sasa Chagamba hata ile unajiongopea mwenyewe ile. Sio penalty.
Ila unaruhusiwa kujiongopea. Si unaruhusiwa kujiongopea.
Hapana. Moyoni sio vile live eh.
Miraji, shughuli ilikuja kuwa mbaya zaidi kipindi cha pili alivyoingia Duke Ogabuya.
Ai, acha Chagamba wewe.
Na mimi nimegundua kitu Miraji. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Moussa Balla Conte watu wengi wanasema kwamba hastahili kucheza Yanga. Jana ndo nimegundua. Kweli timu itapossess lakini hana pasi hata moja ya madhara.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Hata moja.
Moussa Balla Conte kipindi cha kwanza umemuona akacheza vizuri kwa sababu Yanga walikuwa wanavuka mistari miwili. Wanatoka mstari wa kwanza wanasogea mstari wa pili. Umeona? Lakini Moussa Balla Conte ile kukuofa ndani ya boksi kama alivyokupa nakupa Duke Abuya, hawezi kukupa. Umeona? Lakini kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, umeona, kumpa Pacome, afu yeye mwenyewe asogei kwenye maeneo ya riziki, Moussa Balla Conte hana.
Yaani kama beki.
Yaani kichwani bado ana mzigo mkubwa sana.
Alafu kama anapenda kukaa huko nyuma huko.
Yaani ule siku akija kuwaka na imani siku anaweza hata machozi akatoa.
Hata isikabahatisha.
Yaani imefika hatua Moussa Balla Conte unaweza kasema kanta kama katoka Yanga B, anacheza na wachezaji ambao hawaamini kama anacheza nao.
Ni wakubwa.
Yaani haamini kama anacheza nao.
Na wao.
Lionel Messi anakwambia ule mchezo wa kwanza anapewa nafasi, anacheza na Ronaldinho Gaucho. Afu Gaucho anampa assist anaenda kufunga. Anakwambia ile mechi ndio mechi yake bora kuliko mechi yoyote aliyowahi kucheza. Yaani World Cup finali aliyochukua ndoo, yaani ile sio muhimu kuliko ile.
Assist anapeana Ronaldinho.
Kwa sababu ndio mchezaji pekee alikuwa anaruhusiwa kwenda kuonana na Ronaldinho Gaucho kuliko mchezaji yoyote wa timu B kipindi kile. Messi yupo Barcelona pale B. Yeye ndio mchezaji pekee alikuwa anaruhusiwa kwenda kugonga chumba cha Gaucho.
Tuzungumze.
Yaani jinsi alivyokuwa anamkubali. Alafu mtu anaenda kukupa assist ya kibao yani. Anapiga kulia anafikia kushoto.
Wewe hatari hiyo.
Gaucho huyo baba. Ulifanikiwa kumuona Gaucho?
Nimemkuta mwisho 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 kabisa hivi.
We janja wa juzi.
Mwisho mwisho hivi.
Sijui unanielewa.
Akaingia Duke Abuya.
Sasa ndo tunarudi pale pale kwa Mkenya mvuja kuni. Hatari yule mwanamume Chagamba. Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Duke Abuya mchezaji. Na mimi nilikwambia toka Yanga wanamsajili kutoka Singida Black Star.
Ndio.
Nikakwambia Chagamba, umemwona huyu? Anaenda kumngoa mtu pale.
Na akamua kweli.
Muda utaongea kwa sababu Duke Abuya kila unavompa mechi ndo anabadilika. Sio Moussa Balla Conte. Unampa mpaka kidagaa kinamshinda.
Kinamshinda. Bwana 20 maliza.
Sogea basi. Sogea basi ndani ya box hao washakaa nyuma.
Ingia.
Ingia.
We.
Magoli yao labda kama hivyo tu watu wagongane. Kama nguzo za mistimu, kama mistimu inadondoka nguzo za umeme. Umeona? Lakini yale matukio ya ghafla hawezi sogea juu. Moussa Balla Conte akishapiga pasi yake anasogea mstari wa kati vile kama vile mwimbo wa taifa unaimbwa akasimama hivi.
Anasubiria huku huku. Beki wa mwisho.
Unajua ukiimba mwimbo wa taifa unatakiwa utulie. Ndio Moussa Balla Conte kakaa kati.
Angalie juu.
Sasa mwangalie Duke kile chuma kilivyoingia.
Tukio lilipo na anafuata.
Mwangalie Duke. Angalie ile pasi ya kwanza. Unaweza ukasema Hussein Shabalala akavunja mistari yake miwili afu kanyanyua uso hivi.
Ilivyopigwa pale. Alafu ikaja kutana na bonge la heda kutoka kwa Depu.
Kanyanyua uso hivi. Yaani kosa la kwanza anafanya Abdubanda.
Banda ni mchezaji mkubwa, lakini kosa alilofanya pale kafanya kosa la kitoto. Ule mpira Duke anatuliza, si ndio? Yeye Abdi Banda anaona kabisa mbele kuna mtu mmoja, alafu nyuma ajui, manake nyuma unawachia wengine, wewe kamilisha kwa ule mtu ambaye unayemuona. Lakini cha kwanza, kosa la kwanza alilofanya kamwacha kwa umbali mrefu.
Asipige.
Mpira unakuja kaenda kukabia macho, anasogea kwa Depu, ukamsukumiza hivi alale, sio Dube yule.
Akanyanyua macho.
Hey. Unafikiri Dube we! Hey. Yule kama Mugalu akikuweka hivi.
Umebaki.
Kwanza umemwona vizuri yule? Wewe umemwona vizuri yule?
Hivi. Yaani ni kijeba mrefu kidogo.
Umemwona vizuri? Hapa alipotanuka. Kwanza ule uso mwenyewe umeuona? Hey.
Wakazi.
Oya, yaani ule uso wake ule Depu mimi nakwambia kama mwanajeshi.
Yaani kama sio mcheza mpira hivi.
Hajakaa kimpira kabisa yule mwanamume. Chuma imekaa. Baba. Oya, yule mama.
Yaani kama acheki na mtu.
Yule ndio maana kocha alimleta. Alijua kaicheki ligi yetu.
Akaona ile sura lake pia linasaidia. Akaona huyu
Kaona kina Dube atachelewesha.
nikawalete mtu kazi, sura tu.
Hebu nileteeni ile nyuklia ile.
Ile jamaa ukiedit picha yake haikubali.
Baba, kwanza umeiona ile chuma ilivyokaa hivi?
Imetanuka
Chuma imetanuka afu ile shingo lile kama Mike Tyson kwenye ubora wake ni.
kama fupi hivi.
Tyson ushamshuhudia kwenye ubora wake anatengeneza shingo.
Hapana.
Ah, ndo kama yule mwamba.
Heda hiyo.
Lile shingo. Sasa angalia ule mpira ulivyojaa.
Kwa nguvu.
Ule mpira umeenda hivi yani. Yaani ule Abdi Banda kaja kagonga huku, yule mwanamume hataelewi kama kasukumizwa.
Yaani kama chopo. Kama aligongwa.
Yaani hata kufuta hajafuta hivi. Wewe umechelewa mwenyewe. Mchezaji kama yule Chagamba kwenye kumkaba usimwache mguu hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa sababu kwanza ana nguvu.
Kwa nguvu zake umnyang'anyi, ndio.
Ana nguvu. Alafu pili ukimwangalia kimo chake sio kama mimi Miraji mara moja. Yule kidogo kasogea.
Kaenda. Kaenda afu hivi.
Ya. Sasa unamwachaje kwa umbali ule?
Yule jimu anaingia.
Hey! Mbona kaweka.
Kilichotokea sasa.
Alafu Chagamba ukimuuliza kipa yoyote duniani anakwambia mpira wa kichwa hujulikani unakwenda wapi.
Unaenda wapi?
Mtu anaweza akaweka juu hivi hujui anapiga wapi. Anapiga kati, anapiga kushoto, anapiga kulia.
Au unapishana nao?
Anadundisha hujui. Alafu angalia sehemu alokaa Salimu, alafu angalia mpira ulipokwenda. Mbali sana Chagamba ile, mbali mno.
Mbali mno.
Mno.
Kwanza alikuwa anatoka kule maeneo.
Kwa hiyo kosa la kwanza pale la Abdi Banda, kosa lake lile.
Abdi Banda, ndio.
Abdi Banda hawezi kukwepa lile kosa. Umeona, cha pili unaenda kumsifu Depu.
Miraji tumalize. Ndio.
Kaenda kukaa sehemu ya riziki, kaenda kuonyesha Yanga, mimi nimekuja Yanga kufunga.
Ambapo mali inakuja.
Chagamba yule mwanamume ana goli 3, ana assist 1 kwenye michezo miwili.
Haitishi kweli?
Lazima uweke alama ya kuuliza. Mchezo wa kwanza kaingia sabu, alafu dakika fulani kama dakika 70 hivi kaasisti kaweka.
Haitishi kweli Miraji?
Hii sasa kaanzishwa, kakupa kipindi cha kwanza, kakupa kipindi cha pili. Yaani anakuonesha, anafunga chini, anafunga juu, anafunga penalti, anafunga mipira kutenga. Maanake faulu unazungumzia nje ya mstari hiyo.
Ndugu zako Dodoma sio wakapagawa sasa.
Yule mtu anakupa lile balaa lingine. Kwanza ulielewe baba, lile balaa lingine.
Lile lingine kwa balaa jipya mjini. Balaa jipya mjini.
Lile balaa lingine. Mimi nakwambia Chagamba, ushawahi kumuonaga Elba?
Elba.
Ah, kumbe wewe janja.
Elba wapi?
Elba hujawahi kumuona?
Timu ile au? Au ipi?
Oh, Elba. Wewe Bayern Munich ya Elba hujaishuhudia?
Mwaka gani Miraji?
Ah, kumbe wewe janja. Wewe janja basi.
Mwaka gani? Wataka kunihukumu.
Wewe janja kama hujamshuhudia Elba haina Elba haina hata haja kukutajia mwaka.
Waliomshuhudia basi.
Sasa nenda kamwangalie Elba, afu nenda kamwangalie na ule Depu.
Waliomshuhudia. Depu.
Nenda kamwangalie Elba afu nenda kamwangalie na Depu. Yaani utofauti waliokuwepo huyu Mwafrika yule Mwamerika.
Usikacheza kwao kule.
Angalia mikimbio, angalia mapambano, angalia nguvu. Lile balaa lingine. Ile Elba kabisa, Elba.
Kazi wanayo.
Juu anaenda, chini anaenda.
Ila ile heda.
Alafu magoli yao wala haudhani kama anafunga.
Mazingira ovyo ovyo.
Sasa huyo baada sasa kufanyika sabu kama mbili tatu pale.
Chuma.
Lakini mwanamume alienda kubadilisha mpira Duke.
Duke Ogabuya.
Angalia ile goli la tatu. Kweli ukiangalia ile goli la tatu kuna mgusano kidogo Duke Abuya alivyoenda kuupola ule mpira.
Ndio.
Lakini mwangalie refa alikopo wapi. Unajua Chagamba kuna vitu vingine unaweza ukasema kama vile timu fulani inabebwa, lakini angalia hao wanaotafsiri mpira walikuwepo hapo wapi?
Umbali wa tukio na muamuaji.
Chagamba kweli mimi nakubali Duke alivyoenda kuupola ule mpira. Kweli pale kupo kuna misuguano.
Kacheza faulo.
Kuna kifaulo fulani kama kipo. Lakini mwangalie refa alikuwa wapi? Nenda kamwangalia Lazimeni alikuwa wapi? Wote washakimbia maeneo yale.
So walikuwa wanajua Dodoma anatoka.
Kumbuka mpira wa kwanza Alisalimu anafanya kosa la kwanza.
Ndio. Anaanza ya chini.
Yanga wapo wengi, umeona katika eneo lake, katika eneo lao, umeona?
Unatengeneza pressure kwako.
Alafu wao wapo wachache. Alafu ukitaka kuamini ule mpira uliopigwa pembeni, yule beki naye ukitaka kumuona kabisa, da, hawa mabeki wetu hawa. Anaenda kupiga pasi ya ndani, anajua kabisa mwenzake ipo karibu na Duke.
Anarudisha hapo hapo.
Sijui unanielewa?
Akaipitia bwana.
Kujisema mwanangu mmoja. Ah, magoli ya manyangunyangu sasa ashaanza. Nilicheka.
Manyangunyangu tena.
Anakwambia magoli ya miujiza, manyangunyangu yashaanza.
Kwani leo Haya kujitakia mwenyewe.
Yaani magoli ya kujitakia.
Au ile wamejitakia.
Wamejitakia wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia Duke alivyoenda kuupola ule mpira, kweli kuna ukakasi. Lakini nenda kamwangalie refa.
Alitakiwa kuamua tukio sasa.
Yaani wewe kabla hujafika kwenye neno Yanga wanabebwa. Nenda kamwangalie refa alikuwepo wapi. Nenda kamwangalie msaidizi wa refa wakati Lanzimeni alikuwepo wapi. Wote hawapo lile eneo. Naona, na ukija kuangalia vizuri kama upati kamera iliyokuwa mzuri au ile video inakuvutia karibu, unaona kama vile Duke ule mpira yani kaugusa mpira tu, lakini pale ule mguu naye kaugusa kidogo.
Kwa kamera ya kwanza usingeweza kuona.
Umeona? Kwa hiyo pale kuna matukio mawili. Umeona, refa na lanzimeni wake walikuwa mbali. Ushanelewa? Walikuwa mbali na tukio. Alafu ukija kuangalia vizuri, kamera inakunyima kuona kabisa kama Duke kaleta ukakasi kidogo.
Miraji ndo 3-1 ya Afrika na ameshinda, lakini nakupa taarifa. Mashujaa hawakuwa wanaitambua mechi ya Simba.
Ndio.
Walikuwa wanajiandaa kucheza dhidi ya Fountain Gate nyumbani kwao Kigoma.
Ndio.
Wakaambiwa kwamba wanatakiwa kucheza na Simba kesho.
Ndio.
Kwa wakasafiri, wamefika juzi. Wao walikuwa wanajiandaa kucheza na Fountain Gate.
Wamefika juzi. Kama wamefika juzi bado wapo ndani ya muda.
Lakini sio malengo.
Kwani hata Yanga mchezo huu ulikuwa malengo? Yanga alitakiwa acheze na Azam.
Ndio.
Kwa hiyo hata Dodoma nao walikuwa na haki ya kulalamika, sawa, ingawa kipolo, lakini sisi tuko tunajiandaa na mchezo unaokuja, sio Yanga. Umeona? Lakini unaangalia masaa 72 yanapatikana.
Kwa watu wa Mashujaa kwao.
Wamefika lini?
Juzi.
Juzi. Haya, unazungumzia jana, unazungumzia leo, unazungumzia kesho. Acha mambo yako hicho. Acha mambo yako. Hata Champions League Goma linapigwa.
We.
Kwani Yanga kaenda kucheza na National Al kaondoka hapa Tanzania tarehe ngapi?
Nilishasahau.
Yanga kaondoka Jumatano.
Ndio.
Sasa mechi imechezwa lini?
Jumaa.
Sasa kasafiri umbali gani?
Mtawafunga?
Subiri. Kasafiri umbali gani?
Mrefu tu.
Umbali mrefu. Sasa Mashujaa kumbe kafika juzi. Kumbe jana kapumzika. Leo anapumzika. Mechi kesho jioni. Acha mambo yako wewe. Wasilalamike. Wasitafute sehemu ya kujifichia. Waende kupambana. Mechi ya Simba na Mashujaa haijawahi kuwa nyepesi. Hata kama wangefika leo mchezo kesho ni mechi ngumu. Hata wangefika leo mchezo kesho hiyo mechi ngumu.
Ngumu.
Mimi nakwambia ukweli.
Na watabisha Miraji.
Yaani wewe utashangaa kesho. Yaani wewe muombe Mwenyezi Mungu Mashujaa wafungwe uone. Wanalia kama wamekosa kombe wakifungwaga na Simba. Au umeona wale Dodoma wale? Umeona wale Dodoma? Ile penalti ile ambayo watu wanasema kama ukakasi. Ile angepewa Simba, wale wangegoma. Wangesimama hata dakika 10.
Ikataa.
Ni penalti ya awali lakini lazima
wakatae.
Alafu ile chuma ya pili. Yaani yule Abdubanda sasa hivi na imani anatangulia mwenyewe Dodoma, sio kwa basi la timu. Tena na kama vile ndo kachezea Simba yule, angaambia akachukua mzigo. Yaani hizi timu mbili ziangalie. Dodoma akicheza na Simba, waangalie wachezaji wanakuaje. Baba wakifungwa kama wana msiba wanavulia. Alafu nenda kawaangalie Mashujaa. Basi utaona kesho. Utaona kesho Mashujaa itapigwa kamba, mpira toki ulaini weke kati. Oya, wanaweza kapigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini tumeona juzi safi tu.
Kwamba juzi safi tu.
Juzi safi tu, hakuna shida. Hey, yaani sisi Mashujaa, Black Star, Dodoma Jiji. Hizo mechi hazijawahi kuwa nyepesi.
Ngumu.
Hazijawahi kuwa nyepesi mbele yetu. Mimi nakwambia Chagamba, haki lilai. Yaani kesho wachezaji wajitoe, wajitoe kweli. Nimemsikia msemaji wangu. Mchezo wa kesho tunataka tupandishe morali ya mchezo wetu wa Esperance ya Tunisia. Na washaanza kuingia mashabiki wao jana usiku. Washaanza kuingia, wapo watu wapo serious ujue.
Esperance
Washaingia jana mashabiki.
Na hamasa zinaanza.
Umeona wameingia jana, wanapishana na ndege tu, hao wengine wameingia na ndege hiyo na oya. Watu wanaitaka kweli mechi.
Sasa msemaji kasema mchezo wa kesho na Mashujaa, umeona, wa kurudisha morali kwenda kumchinja Mwarabu tunakubali, lakini wachezaji wakajitoe.
Wa kurudisha morali
Yaani wakajitoe. Chagamba, sisi hatupingi kushinda goli moja, lakini tunaona wachezaji walivyojitoa. Sisi hatupingi kusuruhu, tunaona wachezaji walivyojitoa.
wala kufungwa.
Sisi hatupingi wala kufungwa, tunaona wachezaji wanavyojitoa. Tuliwapigia makofi wachezaji wetu, tunatolewa na Udizongo.
Naikumbuka na Kaizer Chiefs.
Benjamin Mkapa tunapiga makofi na Kaizer Chiefs tumepiga makofi. Kama jamani tumekubali kosa tulifanya South Africa, lakini hapa ndani mmepambana. Bravo. Bravo. Tumekubali sisi. Sisi hatukatai Chagamba. Yaani sisi sasa hivi unatuona tupo tofauti watu wa Simba kwa sababu tumepagawa, umeona? Tumepoteza ubora wetu kwenye miaka mingi. Ndio maana kidogo natuona kama paga hivi, lakini subiri kidogo turudi kwenye ubora wetu. Chagamba, hakuna mashabiki wanaongea mpira kama mashabiki wa Simba.
Ndio.
Amini mimi ninachokwambia. Kejeli tunazo na mpira tunaujua. Yaani kwa ubora unaopitia huu Yanga. Yaani mshabiki wa Simba mwanangu unaweza kumuita redio yoyote fact anazokupa kupu Simba yake. Anaweza akamchambua Depu mpaka kamba ile anaofunga ile.
Wacha we. Aya.
Ile kamba imetoka nchi gani? Umeona mtu aliyetengeneza ni nani? Sisi hao.
Ina thamani gani?
Lakini sasa hivi hatufiki huko kwa sababu tushapagawa.
Unafikaje huko?
Kiongozi huyu katuita huku, kiongozi huyu katuita huku, basi hatuelewi baba.
Kona nyingi, vikao vingi, vikao vizito.
Hatuelewi, vikao vingi na kitu ambacho kinachotuhukumu sisi ubora wetu. Chagamba, sisi kinatuhukumu robo finali zetu jue. Robo finali zetu sisi ndo zinatuhukumu. Ndio maana unatukuta kidogo hatupo vizuri. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila jambo lina mwisho wake.
Miraji, tunataka twende Zanzibar na mwenye kutuwezesha ni mwanafamilia mwenyewe.
Ni kweli wafanye mambo, hali ishakuwa mbaya.
Namba kwa ajili ya mchango. Siku zishaondoka.
Maisha ya Zanzibar yanajulikana, maisha ya gharama. Umeona, alafu na kitu kingine Chagamba, mimi narudia tena. Tunapokwenda Zanzibar hatupo free kwenye kufanya interview.
Tunabanwa.
Kuna baadhi ya maeneo tunaambiwa sisi tukatafute kibali.
Afu kibali chenyewe sasa 150.
Umeona, alafu nje ndani sisi hatujui. Kwa hiyo tunaomba wenyeji wetu, umeona, watufanyie wepesi. Sisi tunataka tufanye interview katika zile sehemu. Yaani mnasemaje? Icon, eh?
Icon ya Zanzibar.
Icon ya Zanzibar.
Ndio. Yaani maeneo ambayo mtu akiona ajua aulize.
Pale pale I love you Zanzibar kila siku pale pale bwana.
Shazoea.
Inawezekana tukaambia mnatumia AI nyinyi hamjapanda wale.
Inawezekana au hiyo ni picha hiyo mnaweka nyuma.
Au picha tu. Sasa tunataka pale Ngoma Kongo tuweke, tunataka pale wapi pale Forodhani tuweke.
Forodhani.
Yaani Forodhani tunataka ndo tuanze. Lakini tunapata ukakasi sana haswa lile eneo la Forodhani. Tukifika tukitoa kamera Chagamba naambiwa kibali.
Na wanakujaga haraka.
Hatari! Hatari.
Na hicho kibali unaweza kusubiri masaa 3.
Kwa hiyo bwana tunaomba wenyeji wetu watufanyie wepesi, tunahitaji kuwa free. Kama kuna sheria zipo watufaitie, basi na sisi tuwe uhuru. Kinachotupeleka tu tukimalize.
Namba
0769 43 49 67.
irudiwe.
0769 43 49 67. Asia, Amerika, Ulaya, M-Pesa.
Uingereza, M-Pesa.
Sio na Tanzania Voda.
Tanzania, jina.
Miraji Hamisi mara moja.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.